Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina langu naitwa Pendael Hagai. Nipo hapa siku hii ya leo kwa ajili ya kukukumbusha jambo moja. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukumbusha wewe ambaye unaishi duniani bado. Utambue wakati huu ambao bado unaishi duniani, jua tuna maisha baada ya maisha haya tunayoishi hapa duniani. Kwa hivyo mpendwa wa Bwana, au rafiki yangu, au baba, mama, kijana wa kike na wa kiume, babu, bibi, kumbuka kwamba kuna maisha baada ya haya. Na maisha yale ambayo ni baada ya haya yana umuhimu zaidi hata kuliko haya tunayoishi. Yaani nazungumzia maisha yale ya milele. Sasa inategemeana na maisha hayo ya umilele, unatakiwa uyatengeneze wakati bado upo hai, bado upo hapa duniani. Maisha hayo unayatengeneza wakati bado una akili timamu. Na maisha hayo hautayatengeneza baada ya wewe kuondoka hapa duniani, bali unayatengeneza wakati bado upo hai na wakati bado una akili timamu. Kwa hivyo ni wewe sasa kuamua kwamba yani namna matendo yale ambayo unayotenda ndio yanayoamua wewe sasa maisha yako yale ambayo ya umilele ni maisha ya namna gani utakapokwenda. Ukitenda mema, ukaishi katika njia zake za kumpendeza Mungu, na yale yote ambayo yameandikwa katika Biblia kwamba tuishi katika hayo, katika kutokumtenda Mungu. Nakuta labda mtu ni mzinzi, ni mwasherati, anafanya mambo machafu, mambo yasiyompendeza Mungu. Ni wakati wako kutengeneza na kuishi katika ile njia ambayo inampendeza Bwana. Ni wakati wako sasa wa kugeuka na kuacha hayo matendo na kuenda sasa katika yale yaliyo mema. Ukitaka kujua zaidi, hebu kasome kitabu kile cha Luka mlango wa 16 kuanzia ule mstari wa 19. Kwenye Biblia inasema kwamba kulikuwepo na tajiri mmoja. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Luka mlango wa 16 mstari wa 19 na kuendelea mpaka 31, kwamba palikuwepo na tajiri mmoja ambaye alikula na akaishi kwa anasa katika kila mambo aliyofanya. Alifanya mambo mengi ambayo kwa yeye alikuwa ni kama vile yana furaha kwake, lakini mbele za Mungu yalikuwa ni machukizo. Lakini pia kulikuwa na maskini mwingine ambaye alikuwa anaitwa Lazaro. Tunaona baada ya kila mmoja, baada ya wale watu kufa, kila mmoja alienda katika ile njia kutokana na yale matendo ambayo aliyatenda. Ndivyo yani, kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba ni dhahiri matendo yako yanaamua wewe ni maisha gani ya umilele ambayo umeyatengeneza. Tunaona yule tajiri, baada ya yule tajiri alipokufa alienda kuzimu moja kwa moja. Lakini pia yule Lazaro alipokufa alienda kifuani mwa Ibrahim akaenda kustarehe. Tunaona yule tajiri baada ya kuona mateso yanazidi kuwa magumu kule kuzimu, akamwambia Baba Ibrahim, ninakuomba mtume huyo Lazaro, kwa sababu walishazoea kwamba Lazaro kale kajamani kakutumwa tu siku zote. Kwa hiyo akasema, naomba mwambie wewe Lazaro, mtume, mwambie achovye tu kidole chake haje uburudishe ulimi wangu, maana huko aliko alikuwa anateseka. Ndipo Ibrahimu akamwambia kwamba kati yetu sisi na nyie kuna shimo kubwa limetutenga, kwamba nyie mliopo upande huo hamwezi kuja huku, wala sisi tulioko huku hatuwezi kuja huko. Kwa hiyo iliwekwa hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwamba maisha unapoishi hapa duniani, unapokufa hakuna reverse. Yaani hakuna tena nafasi tena nyingine kwamba ukishakufa kuna kutengeneza tena au kuna kutubu tena. Yaani ukishakufa ndio umekufa, kama ukutubu wakati bado ukiwa hai. Kama ukutubu wakati bado una akili timamu, hata tukakutolea ndugu yangu sadaka wakati huu ambao umekufa, tukakutolea mamilioni au hela zote zilizoko duniani na kuambia hauwezi samehewa. Maana ile ni ishu ya wewe kukiri kwa kinywa chako na kumwamini Yesu na kuacha yote yale maovu wakati bado una akili timamu. Kwa hiyo mpendo wa Bwana, ni wakati wako wa kutengeneza. Niwaambie tu kwamba tengeneza, soma hicho kitabu, utajifunza mengi. Kitabu cha Luka mlango wa 19, mlango wa 16, kumrazi, mlango wa 16 mstari wa 19 mpaka 31. Utajifunza mengi kwamba kuna maisha baada haya.
Kuna maisha yale ya umilele. Kwa hiyo maisha yale ya umilele yana thamani kuliko haya. Afadhali ukateseka hapa duniani lakini ukaenda kuishi kwa raha huko mbinguni. Tunaona Lazaro na tajiri. Tajiri alifurahia hapa duniani, lakini alienda kuteseka kuzimu. Lakini Lazaro aliteseka mpaka akala makombo, lakini mwishowe alikwenda kufurahia. Ubarikiwe sana, tukutane wakati mwingine. Zidi kufuatilia kupitia Pendael Hagai kwenye YouTube channel yangu ya YouTube. Subscribe, like na kucomment. Ingia niko TikTok, Facebook, najulikana kama Mwimbaji Pendael Hagai. Ingia kule, utakuwa unazidi kufuatilia neno la Mungu, na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu. Naamini utakubadilisha. Tafuta kanisa lililo sahihi ambapo utakwenda kumwabudu Mungu na utaendelea kufundishwa pia maneno ya Mungu. Jina la Bwana na likubariki wewe uliosikiliza. God bless you.